Naenda kuuchukia uovu.
Kumekuwa na hii ni zana fulani inatumika sasa hivi. Baadhi ya watumishi wa Mungu wanatumia majina ya watu maarufu, tuseme mfano mtu anaweza akamtumia mtu ambaye alishakufa labda marehemu. Watu wanatumia majina hayo kwamba labda nimeoteshwa, nimemfufua mtu fulani, au wengine wanatumia makanisani. Tunaona kuna baadhi ya wasanii au watu wenye majina wanaitwa na baadhi ya wachungaji, wanaenda madhabahuni kule siku za ibada, wanaenda kutoa ushuhuda, wanaenda kuongea, yani kama kuwasifia wale wachungaji. Hiyo kwa upande wako wewe unaweza ukaizungumzia kwamba wale watumishi wa Mungu wanatumia watu maarufu katika namna gani? Ile ni kutaka kitu gani labda?
Kiki, siku hizi kuna maneno kiki. Kuna kiki za kisiasa, siku hizi kuna kiki za kibiashara, kuna kiki za kiroho. Wakati mwingine ukijiona huna kitu unatumia kiki. Ukiwataja hao au ukiwaita hao watu wanaamini kweli bwana mtu wa Mungu. Mpaka Hananja amekwenda, mpaka msanii fulani ameenda. Ukiona mtu wa maana anakuja, ujue sio hivi hivi. Mimi hata kama mkuu wa mkoa akija nyumbani kwangu nitatamba mtaa mzima. Lakini salimia tu kila mtu, nasema nilisoma naye, nitamwambia shemeji yangu, hata simjui ujue. Anishike mkono tu kwenye mkutano mkuu wa mkoa nitakavyotamba. Wewe kiki. Kama nakunywa pombe za kienyeji nitanunuliwa mpaka niache. Nitamwambia nilisoma naye shemeji yangu, kaoa dadangu, simjui hata kwao. Kabila langu, wala simjui. Kiki. Kwa hiyo watu hao wameishiwa, wanatafuta kiki za kujulikana na watu. Na hawa ukienda wakati mwingine kama anataja watu ambao walikuwa maarufu, wasanii maarufu anawataja, anawaita watu wasanii maarufu, ni kiki tu za kiroho siku hizi. Mambo ya kiroho pia ametengenezewa kiki. Wale wale alionao pale kwake hoi. Wako hoi, wale hawana kiki, hawezi kuwatumia. Wanaokwenda njaa, nitakula nini? Sio nile nini? Nitakula nini atakutajaje pale? Anaita watu ambao wanajulikana. Hata mimi hapa siku moja nitaitwa. Hivi ninavyoanza kunimulika mulika hivi, siku moja nitaitwa.
Lengo ni nini haswa? Yaani tunajua kwamba wachungaji wapo kwa ajili ya kuponya watu, kwa ajili ya kusambaza Injili. Yaani na swala la kiki inakujaje na anakuwa na intend nini kwenye kiki kule?
Dini siku hizi imekuwa kama biashara pia. Watu wanahubiri Injili wanataka na hela. Ukiwaonyesha watu maarufu watu watajaa. Wakijaa hata wakitoa bukubuku kuna watu 3,000 na hela ndogo. Sasa wewe kama una kiki unapata watu wenye maana, unakuwa na watu 50, hata watu 10,000 10,000 umpati yule. Watu wanatafuta hela kwa njia nyingi, hela. Wakijaa pale watu wengi 3,000 4,000 wametoa bukubuku ni hela nyingi. Na wewe umemtumia mtu mmoja tu kwa kiki.
Mchungaji anaita msanii, tunaona anampa award, anampa gari, anatoa hela. Yaani yeye anakuwa anatarajia litani gani kupitia hivyo vitu anavyovitoa? Kwa sababu kama ni hela ndo ameitoa, kama ni yani kile kitendo cha kutoa gari ni kwamba tayari yeye ana hela anayo, ana uhitaji nayo. Anakuwa ana intend nini, yani apate kitu gani tena?
Ongezeko la watu bwana, hakuna mtu aliyoteseka na hela akashiba hela. Watu wataongezeka, atajulikana. Watu watatoka sehemu mbalimbali kwenda. Watajaa. Wewe unafikiri mtu anatoa kitu hivi hivi? Utapewa kitu hivi hivi. Kuna mtego tayari umetegwa. Wewe unaipokea unachekelea, lakini mtu ametega mtego. Hakuna kitu cha bure duniani. Ndio maana unaambiwa hata uharibifu wa tabia ya nchi, Mungu hawezi kuleta mvua msipopanda miti. Pandeni miti. Hawezi kuleta mvua bure. Pandeni miti, tunzeni mazingira. Hata kama mvua ni ya Mungu, msipotunza mazingira hakuna mvua mtakayopata. Kwa hiyo hawezi mtu akakupa kitu bure. Kuna kitu anacholenga, kuna faida atakayopata. Bure ni mara chache sana. Labda hewa ndio Mungu ametupa bure, tunavuta kwa sababu ametuumba. Lakini mwanadamu, wewe nikupe gari bure bwana, sio mchezo. Mbona hawapewi watu wengine kama bure? Wale waumini wake pale si wapo wanatembea kwa mguu, wengine wana vibasikeli, wengine wanaguta, si hawape wale bure kama bure kweli? Anapewa mtu maarufu, kuna sababu ya kuongeza umaarufu moja. La pili, watu watakuja, watafanya jambo. Wengine wanawafadhili nje, wanaona namna anavyosaidia watu, wanasaidiwa zaidi. Wengine wanatengeneza kutoka kwenye hatua ya kiutumishi kwenda kwenye hatua nyingine ya siasa wakati mwingine. Na huwezi kuenda kwenye hatua nyingine ya siasa kama hujatengeneza rasilimali watu. Unawatengeneza wapi kwenye mazingira hayo? Wakikuona tunasema huyu ndo aliyetoa gari. Huyu tunamchagua mtu mwema huyu. Huyu ndo aliyefanya hivi. Huyu anazo hela. Na waumini wa Tanzania watakuchagua mtu mwenye kitu kidogo ambaye atawasaidia. Wabunge hawa wana taabu wakati mwingine, baadhi ya wabunge.
Kuna watu wanawaomba kila kitu, hata sherehe ya mwanae kipaimara anaombwa mbunge. Sasa wewe huna kitu utafanyaje? Wewe sio mchezo bwana. Watu wanatengeneza mlango, mpenyo. Mpenyo una gharama. Hawezi kutoa hivi hivi gari. Gari kama mtu anatoa gari, anatoa vitu, waumini wake wako pale, njaa tupu. Kazi yao kushangilia tu, mtu anapewa gari. Wao wakitoka pale wanaagwa, nendeni kwa amani ya Bwana. Wanaenda wananungunika. Mtu keshajulikana huyu. Sikatai watumishi kutoa. Maana Biblia inaniambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Lakini sikilize inavyosema sasa. Matendo ya Mitume 20:35 nasema katika mambo yote nimeonyesha kwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko kupokea, kuwasaidia wanyonge. Pale kanisani pana wanyonge wengi. Unaniita mimi hapa saizi nayo hela ya kula, kwa sababu ya umaarufu ndio unanipa kitu. Wewe unatafuta kiki tu. Wanyonge wako pale kibao. Wametoka sehemu mbalimbali pale. Senti tano hawapati mpaka Yesu anarudi. Na wao wanapunwa buku mbili yao. Kimaliza pale toa sadaka, buku mbili yake inachukuliwa. Kwa hiyo mimi nikwambie hii mambo ya siasa, mambo ya yani wameingiza mambo mengine huku ujue. Imeingia kama kabiashara fulani hivi, kama kakiki fulani hivi. Ukisema wale washabiki wao wanakasirika kwa sababu tayari washafumbwa macho, hawana wanachokiona ujue. Hawana wanachokielewa. Wanyonge wako pale pale. Ndio Biblia inavyosema, kutoa ni heri. Lakini unatoa kwa nani? Tayari mimi najulikana hapa na maisha ninayo, unanipa tena mimi wakati pale pana watu wako hoi. Unalenga kitu. Una sababu ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Una sababu ya watu wa kufahamu zaidi. Unajua kuna wakati mwingine unafifia. Hata mimi hivi nitazungumza kwenye vyombo vya habari baadaye itafutika. Ili nirudi tena naweza kutafuta mbinu za kibinadamu ili nirudi tena kwenye mioyo ya watu, nirudi kwenye kiki tena. Badala ya mbinu za kimungu, mbinu za kibinadamu ili nirudi. Sasa mbinu za kibinadamu ukimpa mtu kitu, watu wanashangilia wote. Na wale waliopo pale wanakuwa kama fisi. Unajua fisi, nilienda kule Ngorongoro, wale waliotutembeza wametuambia pale pana nyumbu wamelala na fisi wamelala pembeni fisi. Yaani wale fisi wanaombea pale nyumbu, wale nyumbu afe hata mmoja pale ili wapate chakula. Kwa hiyo maombi yao nyumbu afe pale. Yaani nyumbu yuko mzima, fisi anaombea hata nyumbu afe pale apate chakula. Kwa hiyo hata wale ukinipa mimi gari, wale waumini nao wanatarajia siku moja na mimi itaniangukia gari. Hawaachi kuja. Kama sijapata gari, kama mtu kapewa milioni 5 na mimi nitapata siku moja. Watasubiri hao mpaka Yesu atarudi. Hawapati, wenzao wanafanya kwa ajili ya kiki. Wana mtego wao wametega kwa ajili ya jambo fulani. Sio hivi hivi, wewe mpakia kifusi kama mimi utapewa wewe. Utakaa mpaka Yesu arudi. Kazi yako utapunwa tu 200 yako, 2000 yako. Kazi yako kupiga makofi na kushangilia. Kazi yako kuitikia.